Sisi tunachotakiwa Simba ni kufanya vizuri. Tukishafanya vizuri kwenye mechi yetu hii, hiyo tayari ni uzalendo mkubwa, kwa sababu tunakuwa tumeitangaza nchi kimataifa. Kwa hiyo uzalendo wa kweli ni kutolitia aibu taifa lako. Uzalendo wa kweli ni kuipa heshima nchi yako. Kwa hiyo sisi masuala mazima ya uzalendo na kila kitu tunayabeba kwa vitendo. Twendeni tukamfunge Al Ahly, tuitangaze vizuri Simba Sports, tuitangaze Tanzania, na hapo tunakuwa tumefanya masuala mazima ya uzalendo kwa vitendo vya 100%.
Sawa, na milioni 10 sasa, goli la mama kutoka milioni 5 mpaka milioni 10, kwa upande wenu nyinyi mnazungumzia?
Yaani motisha nzuri, ni motisha nzuri na unazungumzia sio milioni 10, unazungumzia goli dhidi ya Al Ahly. Sio kila mtu anaweza kupata goli mbele ya Al Ahly, lakini kwa Simba Sports Club unazungumzia uwezo wa kupata goli mbele ambao tunao, kwa sababu mara ya mwisho Al Ahly, yani sisi kucheza na Al Ahly hapo tusipate bao ni mara mbili tu, ya 5-1 na 1-0, lakini katika mechi nne ambazo mechi sita ambazo tumekutana na Al Ahly, mechi nne Simba Sports Club tumepata mabao mbele Al Ahly, 1-0 Mkapa, 1-0 Mkapa, 2-2 Benjamin Mkapa na 1-0 nyumbani kwao Cairo. Kwa hiyo uwezo wa mnyama kupata bao mbele Al Ahly tunao, na tunapopata goli manake ni kwamba unajihakikishia kupata mzigo wa mama. Lakini the most important things ni kwamba twende tukapambane tuwezavyo, tupate mabao mengi ambayo yanawezekana, twende zetu hatua nusu finali.
Sawa, semaji, tutegemea aina ya hamasa ambayo umefanya juzi maeneo ya stesheni kufika moja kwa moja front ambako wako wana Simba wengi ambao pengine wanahitaji kuzungumza kuhusiana na Simba yao.
Nadhani Jumatatu tutawaambia kijiwe gani tunakwenda kukitembelea, na safari hii tumekuwa na hizo hamasa za namna hiyo za kwenda kuzungumza physically na watu katika vijiwe vyao ama katika matawi yao. Tumeanzia stesheni. Jumatatu probably asubuhi tutawaambia wapi tunakwenda kuzungumza na mashabiki. Lakini Jumanne kuna chuo kimetualika, siwaambii jina mapema. Kuna chuo kimetualika hapa Dar es Salaam, tunakwenda kuwatembelea na kuwafanyia hamasa. Kwa hiyo bado tunapoanza Jumatatu ndio kutakuwa kuna mfululizo wa matukio kadha wa kadha kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Na kwa kipekee kabisa niseme mechi yetu imekuwa na hamasa kubwa sana na imekuwa na mzuka mkubwa sana, imekuwa na morali kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Na kwa kipekee kabisa morali kubwa sana iko mikoani. Watu wa mikoani, matawi ya Simba mikoani yameamka sana. Yani sijui nisemeje, huko mikoani kumedamshi vibaya mno. Harakati za watu kujichangisha kuja Benjamin Mkapa ni kubwa mno. Mpaka sasa si chini ya mikoa 10 ambayo inatoa mabasi kuja Dar es Salaam. Napozungumza na wewe, Morogoro wanatoa mabasi. Hapo ni matawi zaidi ya mawili. Kuna tawi la Msamvu Terminal na kuna tawi la Mawenzi. Dodoma wanatoa mabasi. Anatoa Friends of Dodoma, wanatoa Simba mji mkuu. Dodoma hiyo, umeona bana. Ukienda Mwanza wanatoa mabasi. Kuna tawi la Igoma, alafu kuna Simba Rock City Fans. Ukienda Iringa kuna matawi mawili. Kuna Simba wekundu wa Mafinga pamoja na wekundu wa mashine tatu Iringa. Ona balaa hilo. Na sio bure, hao watu wanajilipia wenyewe. Geita ndo mbali kuliko sehemu yote. Geita wanatoa basi vile vile. Nauli ya kutoa Geita mpaka hapa kwenda na kurudi ni shilingi 100,000, alafu watalipa na tiketi, watakata wenyewe tiketi yao, wanajua ni kiasi gani. Kwa uweze kuona watu ni kwa namna gani wanaipigania Simba yao. Lakini kama haitoshi, yapo matawi kutoka Mbeya vile vile wanakuja Dar es Salaam kuja kuisupport Simba yao. Uweze kuona ni kwa namna gani haijawahi kutokea hamasa kubwa namna hii, mikoa mingi ikatoa matawi kuja kuishangilia Simba yao. Ndio uone ni kwa namna gani hii mechi imebeba uzito mkubwa, na wanasimba wameichukua hii kama ni mechi yao Kwa ajili ya kuipeleka Simba yao robo nusu fainali. Na unapokwenda nusu fainali hii inakuwa na faida kubwa na thamani kubwa, kwa sababu umemtoa Al Ahly, bingwa wa Afrika. Nami nichukue nafasi hii, bado kuna mikoa mingine sijaona harakati zao huku kusini. Sijaona kimya kimya, inawezekana sijaona watu wa Lindi, sijaona watu wa Mtwara, wa Makonde wenzangu wameuchuna uchuna, lakini ndo tunakumbushana hivyo, wachukue gari waje Benjamin Mkapa.
Watakufanyia surprise.
Na watu wa Dar es Salaam hapa ndio washtuke. Kama watu wa mikoani wanakuja kwa wingi namna hiyo, kuna hatari tiketi ikaisha, alafu kabaki unalia na Mola. Nunua tiketi yako. Na wale wa mikoani nitoe rai, usisubiri mpaka uje Dar es Salaam uje ununue tiketi. Tiketi yako nunulia huko huko. Vituo vya TTCL nchi nzima vinauza tiketi. Nunua tiketi yako, njoo nayo kabisa Benjamin Mkapa. Ukisema usubiri utakuja kununulia hapa hapa, utakuta mwana si wako. Tayari VIPA zimeisha, tayari Platinum zimeisha, Tanzanite zimeisha, tumebaki na B, C pamoja na madaraja haya matatu. Kwa siku zilizobaki, siku sita hizi, B zinaisha, A nani C zinaisha, na mzunguko zinaisha. Na sio zinaisha kwa sandakalawe
Hawaendi bure watu.
Hawaendi bure watu.
zinaisha kwa watu kununua tiketi yao. Yani
Sawa, semaji, jana tumeona umemkabidhi rais wa shirikisho la soka nchini TFF ndugu Wallace Karia jezi yake namba 11 na ukaelezea pale sababu za kumkabidhi jezi namba 11. Bila shaka na yeye aliwaachia ujumbe kuelekea katika mchezo huo, tunataka kufahamu.
Wallace Karia, rais wa TFF, amesema hakikisha Benjamin Mkapa inajaa. Ndio ujumbe mkubwa ambao amenipa. Akasema mechi ya EFL
AFL.
AFL, Nimesemaje? EFL, AFL, African ndo umo umo.
Hujakosea sana.
Kiingereza kingi.
Mechi ya African Football League tulipewa idadi ya mashabiki 54,000. Ngoja niwahadithie hiyo story. Ameingia uwanjani Wallace Karia akakuta kuna gap liko wazi. Akarudi akaniuliza kwa hasira, wewe bwana, mbona uwanja hujajaa? Nikaambia tumeambiwa watu 54,000 tu, kwa hiyo ile nafasi naona pale ni ya watu 6,000. Akasema kwa nini? Akaenda kuzungumza na security officer, akasema kwa sababu za kiusalama na maagizo kama hayo ya Akaniambia sasa mechi hii dhidi ya Al Ahly hatuna kikomo, ni mashabiki 60,000. Ahmedi, nenda kapambane na watu wako, mjaze Benjamin Mkapa. Fahari yangu mimi kama rais wa TFF ni kuona uwanja umejaa. Najivunia, naona kwamba taifa langu ni taifa la mpira. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo amenipa, na mimi napambana na watu wangu kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inajaa. Na kwa hali ya tiketi ilivyo, Benjamin Mkapa inakwenda kujaa tarehe 29 kwa kununua tiketi zao mashabiki. Ni vizuri mnapozungumzia mechi ya Simba muwe mnazungumzia kwamba mashabiki wa Simba watakuja uwanjani kwa kununua tiketi zao. Yani it's very important.
Sio makini hapo.
Yeah.
Sawa, tukutane kwenye hamasa. Bila shaka utatutangazia pia mgeni rasmi atakuwa ni nani siku hiyo
Kwenye
kwenye mechi hii.
Mchezo na
mashabiki.
Ah, ndio mgeni rasmi.
Hii mechi ya mashabiki.
Shukrani sana.
Asante sana.